Ni muda mrefu sana sasa Harmonize amekuwa akipitia baadhi ya mambo, amefanyiwa baadhi ya vitu, lakini amekuwa akinyamaza na hatukujua ni kwa nini ameamua kunyamaza ama kuwa kimya kiasi hicho, lakini kumbe kuna jambo ambalo amekuwa akiliandaa kimya kimya bila sisi kufahamu, bila sisi kujua. Jambo hili huenda likawa na manufaa makubwa sana kwa upande wake. Kwa nini ameamua kuliandaa na kwa nini ameamua kuliweka wazi sasa? So jambo hilo ndilo ambalo limenifanya mimi leo nisogee hapa karibu kuzungumza na wewe. Ni kwa nini Harmonize ameamua kufanya haya? Je, hii ni jibu kwa yale yote ambayo amekuwa akiyapitia na kufanyiwa lakini akiwa amenyamaza? Je, hii ina tafsiri gani kwa sisi ambao tunafuatilia hii industry, tunamfuatilia yeye mwenyewe kwa ujumla na mambo mengine kadha wa kadha yanayomhusu yeye? Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho. Ameachia podcast ambayo ni Never Give Up. Cha ajabu, hiyo podcast ina trend size Boomplay kupita kawaida. Inaonyesha ni kwa namna gani huyu jamaa ana nguvu na watu wameshatengeneza wanamfuatilia kupita kawaida. Ni moja kati ya podcast ambazo zina ubora. Nimependa quality ya sound, background beat imetulia, very emotional. Lakini kitu gani ambacho kimemsukuma zaidi Harmonize mpaka kufanya hiyo podcast? Ameeleza kwa urefu zaidi, na mimi kama Hatua TV tunakusogezea hapa karibu ili uweze kufahamu kwamba hiyo podcast haikuandaliwa kwa siku moja, ilikuwa ni mipango ya muda mrefu. Kwa nini Harmonize aliamua kufanya hivi? Je, alifanya kwa kushtukiza? No, ukweli ni kwamba hakushtukiza na aliamua kufanya katika uhalisia mkubwa zaidi. Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameandika yafuatayo kuhusiana na hiyo podcast. Amesema hivi: wengi mnanifahamu, na hii kwanza imeshewa na Boomplay wenyewe pamoja na Harmonize mwenyewe. Amesema wengi mnanifahamu kama Harmonize. Siku kama ya leo ningependa mniite kwa jina langu halisi Rajab Abdulkahali Ibrahim. Rajab Abdulkahali Ibrahim. Mmekuwa mkinisapoti tangu nilipokuwa Rajabu mpaka sasa mnaniita Harmonize, Konde Boy, Jeshi, Tembo, Bakhresa. Ni zaidi ya ndugu kwangu. Na siku zote nawaombea sana kwa Mungu. Sina cha kuwalipa. Nimeona ni vema kushare na ninyi stori yangu ya maisha. Nilianzia wapi? Magumu mangapi niliyapitia? Na wapi nilikwama mpaka kufikia hapa nilipofika. Naamini hata wewe una stori yako pengine ya kusisimua zaidi. Hakika ningetamani kuisikia. Kumradhi. Anasema sina cha kuwalipa, nimeona ni vema kushare nanyi stori yangu ya maisha. Nilianzia wapi, magumu mangapi niliyopitia, na wapi nilikwama mpaka kufikia hapa nilipofika. Naamini hata wewe una stori yako pengine ya kusisimua zaidi. Hakika ningetamani kuisikia, inshallah nitaisikia panapo majaliwa, ila leo nikuombe tu tuanze na ya kwangu. Karibu sana. Akaendelea, mimi pamoja na Boomplay Tanzania tumepartner, yani tumeungana ili kukuletea Harmonize Podcast. Podcast ambayo itakuinspire wewe kijana mwenzangu mtaani ambaye una ndoto, kama huna basi bila shaka itakufanya uanze sasa. Kupitia podcast hii utajifunza vitu vingi sana ambavyo vitakufungulia njia ya kuzikimbilia ndoto zako. Podcast yetu itakuwa na segment kadhaa. Namba 1, Never Give Up. Hii itahusu stori yangu ya maisha toka nimeanza mpaka hapa nilipo. Ya pili itakuwa ni Sad and Fun. Hapa utasikia matukio ya kuhuzunisha na ya kufurahisha kutoka kwangu au niliyoyapitia. Na sehemu ya tatu ni Get to Know. Hapa nitakuwa naelezea kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yangu. Of course, I really respect Tanzania Media Houses kwa sababu ndiyo amenifanya nikawa Harmonize. Nitaendelea kufanya interviews endapo nitakuwa nahitajika kufanya hivyo. Hii ni platform ya kujua kila kinachoendelea kwenye maisha yangu, kiwe kizuri, kiwe kibaya, nitaelezea yote hapa kwenye Harmonize Podcast exclusive on Boomplay Tanzania. Happy birthday Tembo.
Konde Gang wakaweka alama ya winning, na nimeona maeneo kibao wameshare, Boomplay wenyewe wameshare, lakini pia kuna ile Konde Gang fans wameshare, Harmonize pages fans na wameshare. Comments zimekuwa ni nyingi sana, lakini cha ajabu sasa hivi tu ukipita Boomplay unakutana na comments kibao. Wengine wanasema nimekuwa inspired na hiki nilichokiona, wengine wanafurahia yale ambayo kwa namna moja ama nyingine Harmonize ameyashare kwenye hiyo podcast. Wengine wamependa the quality of the sound, wengine wamependa the way Harmonize ametell the story, kwa sababu tunafahamu kwanza ni storyteller mzuri sana hata kwenye upande wa kunarrate, kwenye kuandika nyimbo zake. Sasa what if imekuja kwenye live sasa na anasimulia watu wanaona. Pia watu wengi wamefurahishwa na kile walichokiona. Si hilo tu, kingine ambacho nimekiona kwenye zile comments za podcast wanasema sasa tunaenda kuichukua Bongo Flava to the next level, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine hapa watu wengi wataenda kujifunza na kumuelewa zaidi Harmonize. Yawezekana hata zile biography ambazo zimekuwa zikieditiwa huko kwenye mtandao zimekuwa zikipotosha umma, kuweka taarifa ambazo si za kweli kuhusiana na wasanii wengi wa Tanzania, basi yawezekana huu unaweza kuwa ni wakati sahihi sasa wa kuzirekebisha kwa vitendo. Maana tunaona Wikipedia watu wamekuwa wakiedit sana taarifa za wasanii wa Tanzania, na kibaya zaidi Watanzania wengi wanashindwa kuelewa kwamba Wikipedia sio sosi maalum ama si sosi ama si chanzo cha habari ambacho ni cha kuaminika sana, kwa sababu ya namna ambavyo mtandao huo umewekwa kwamba kila mmoja ana uwezo wa kufanya editing kwenye kile kitakachokuwa kimepostiwa. So guess what, kama mtu una uadui ama unaamua kuchafua image ya mtu, una uwezo wa kuedit pale. Na ndio maana ukiangalia kwa wale ambao wamepita vioni na ambao labda hawajapita, basi fahamu kwamba asilimia kubwa ya vyuo vingi nchini Tanzania hiyo bwana Wikipedia sio sosi nzuri ama sio chanzo kizuri ambacho wanakiruhusu ama wanaruhusu kupokea ama kufanya kama rejea, kwa sababu ya vitu kama hivyo kwamba inatoa nafasi ya mtu kuhalili kilichochapishwa hata kama si mtaalamu wa kitu hicho ama hata kama hana ujuzi na kile kilichoandikwa. Hivyo kama mtu ana uwezo wa kuhariri anaweza kaandika chochote kitu. Hivyo ujio wa podcast kama hizi zinaenda kuclear sasa na kuondoa zile sintofahamu, maneno ya huku na huku, maneno ya hapa na pale kuhusiana na wasanii wetu na kile ambacho wamekuwa kikifanya. Binafsi nimefurahishwa na hili na nampongeza Harmonize. Kiuhalisia ni jambo jema zuri ambalo nadhani kila mmoja angetamani kushuhudia likifika mbali zaidi. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Kuna watu kibao ambao wanafanya podcast. Tumemwona Lil Ommy amejitahidi kufanya hivyo na post katika mitandao tofauti tofauti, Spotify na maeneo mengine. Hii inakuja kumtengenezea mtu pesa pindi ambapo atapata watu wa kumfuata na kumfuatilia zaidi. Nini maoni yako? Acha comment hapo nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification, pia kutufollow katika mitandao ya kijamii kwa Hatua TV. Ciao.